E bana, mimi na juzi kati hapa moja kati ya stori kubwa kabisa kwenye kodi ya 255 ilikuwa ni kuhusiana na issue ya baadhi ya channel za wasanii kudukuliwa, kitu ambacho kilileta hali fulani vya sintofahamu. Channel kama ya YouTube ya Rayvanny au sio, ilidukuliwa, Diamond ilidukuliwa, Mbosso pia na yenyewe ikadukuliwa, lakini wapo pia wasanii ambao channel zao waga zinakuwa zinadukuliwa, japo nao hizo channel zimerudi, umeona. So mimi nataka kufahamu kitu gani ambacho huwa kinatokea na why channel zinakuwa terminated. Tunaye Jordan, yeye ni mtaalamu wa masuala ya dijitali na masuala ya YouTube pia, anapiga story na sisi leo kwenye 255.
Kumekuwa na story ambazo zinatambaa kwenye mitandao ya kijamii ambao tumeona pengine tumeshuhudia baadhi ya account au YouTube channel za wasanii wa kwetu hapa hapa Tanzania zimedukuliwa. Naweza kusema si tu kwa Tanzania au kwa wasanii wa Tanzania, bali ishai kutokea pia kwa wasanii wa nchi za wenzetu, na wengine ni wasanii wakubwa, kwa mfano Kanye West, Taylor Swift, Justin Bieber, Rihanna, akaunti zao pia zishawahi kuripotiwa zimedukuliwa. Kwa hiyo sio swala geni wala sio swala ambalo haliwezi kufanyika, linafanyika kiukweli. Wadukuzi wapo, na hawa wadukuzi huwa wana sababu tofauti, lakini pia wao pia ni tofauti. Hatuwezi kusema mdukuzi aliyedukua channel ya msanii mmoja wa kwetu Tanzania au channel za wasanii watatu wa kwetu wa Tanzania au wanne ni huyo huyo aliyedukua channel za kina Kanye West na kina Justin Bieber. Hapana, wanaweza wakawa ni tofauti na kwa sababu tofauti. Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza swali moja, kwa nini akaunti za wasanii wakubwa zinaweza kudukuliwa? Kwa sababu wakiamini zina ulinzi mkubwa. Ni kweli zina protection kubwa, lakini zina uwezekano wa kudukuliwa kwa sababu pia kuna wakati madhaifu yanatokea katika mifumo ya ulinzi ya chaneli hizo. Wadukuzi wako aina mbili ambao wanafahamika, kuna white hacker na kuna black hacker. White hacker ni mdukuzi ambaye anaona mapungufu either kwenye channel, either kwenye akaunti yako ya Instagram, anakupa taarifa kwamba kuna mapungufu fulani, anachorecommend ni alipo ili aweze kufix, na kama utaenda against naye atadukua ili kukuonesha kwamba yale mapungufu yapo, na utapomlipa atafix. Lakini kuna huyu anaitwa black hacker, yeye huwa ni mharibifu tu, hana lengo lolote zaidi ya kuharibu. Kwa hiyo hata hizi channel zilizodukuliwa zinaweza zikawa zimedukuliwa kwa misingi tofauti au kwa namna tofauti na wadukuzi tofauti, kwa sababu channel za wasanii aidha zilizokuwa verified au wasanii wakubwa zinakuwa managed moja kwa moja na YouTube, kitu ambacho kwa asilimia ndogo sana kinaweza kikawa ni kweli, lakini kwa asilimia kubwa kinaweza kikawa si kweli, kwa sababu channel nyingi za wasanii ziko under aggregator, zinamilikiwa na aggregators. Kwa mtu anavyoenda kudukua na akiingia kwenye mfumo wa Vevo wa kumanage account, means anaweza akadukua channel zote hizo na zaidi, kwa sababu zote ziko under one roof. Na swala la YouTube channel kuwa terminated baada ya kudukuliwa, sasa hii inaweza ikawa na sababu pia tofauti. Aidha yule mdukuzi alipoingia aliposti maudhui ambazo haziruhusiwi kuwepo katika channel za YouTube au haziruhusiwi katika terms na policies za YouTube. Kwa kivyovyote vile ni lazima itakuwa terminated. Na kwa kawaida YouTube wakiterminate channel huwa ni ngumu sana kuirudisha. Aidha uwe na maelezo ya kujitosheleza na kuwashawishi na wakajiridhisha kwamba tunaweza kuirudisha akaunti hii, lakini mara nyingi akaunti zilizokuwa terminated huwa ni ngumu sana kurudishwa, haswa zile zisizokuwa na maelezo ya kujitosheleza. Kwa hiyo YouTube wenyewe wana polisi zao kuhusiana na maudhui, kuhusiana na content ambayo inapandishwa humo, kuhusiana na sheria zote ambazo zinatakiwa kufuatwa ukiwa unatumia YouTube channel.